Disemba ombaomba fulani walipigana na walimkwida, akamwambia jamaa, tumekuchia kwenye kamera ulipiga mtu. Angalia hii picha vizuri, si ndio ulikuwa unapigana na mwenzako hapa?
전부 다
Wewe si ulikuwa unapigana na mwenzako, kwa nini uliua mwenzako? Anasema hapana jamani, sijamuua mtu. Sijamuua mtu mimi. Kweli sijamuua mtu mimi.
일부러 그런 건 아니에요, 진짜로.
Sasa huyu jamaa huku sasa aliposikia kesi inasumbua, ana matatizo ya kifamilia. Anapiga simu kwa mke wake.
전화를 왜 끊어?
Halo, sasa kwa nini unanikatia simu? Kwa nini unanikatia simu? Si nataka nizungumze. Nataka kumjua mwanangu, nijue mwanangu anaendeleaje. Nisikilize basi kwanza. Halo.
아, 돈 때문에 그런 거 아니라니까.
Wewe unazungumza mara mara masuala pesa, masuala pesa tu bana. Halo.
여보세요, 야!
Halo. Kata simu. Ai. Shantamani aipasue simu. Haya. Aise. Basi ni shida mtindo mmoja. Hey! Sema pumbavu kabisa.
얼마 전
Hata hivyo anakumbuka tukio moja ambalo aliambiwa kwamba mama alipokufa aliwaachia mali nyingi sana, lakini ilikuwa ni saini yake na ndugu yake inatakiwa ili aweze kupata mali.
원하시려면.
Anakumbuka sasa, ndipo alipoamua kumtafuta sasa huyo ndugu yake. Sasa tutaona huyo ndugu yake alikufa kufaje. Baada ya kumtafuta sana ndugu yake katika maeneo maombaomba, yani mama alipokufa aliwaachia urithi watoto wake wawili na alitakiwa saini zote za wao wote wawili ndipo aweze kupata hizo mali. Kweli mbidi mtafute nduguye, tafuta kweli,
이런 사람이 근처에 사는
ili mgharimu. Anakumbuka kwamba baada ya kumtafuta ndugu yake sana sana tu, usiku mmoja sasa ndipo alipomkuta ndugu yake amepigwa na hali yake ni mbaya sana, amepigwa mavisu.
형,
Akamba, brother Dongyuni,
내가 사람을 죽여.
nimemuua mtu. Alimkiria kabisa, nimemuua mtu.
내가 지은 집에서
Nilitamani kuwa naye usiku huo wote katika nyumba ile ambayo nimeijenga mwenyewe, lakini akanisaliti yule mwanamke. Sasa nimeua mtu na mimi nimepigwa. Alimweleza mambo mengi kwa uchungu mkubwa.
그때만큼
Neno la mwisho alimwambia,
살아있다고 느낀 적은 없었어.
usiwache hai, usiwache hai. Alafu akafa. Akamwita Dongmin. Hakumuelewa sa Dongmin.
동민아, 동민아, 동민아.
Amka Dongmin. Domina. Hasa nakumbuka kwamba ndugu yake alikufa, ambaye ndoa alikuwa muuaji, aliua mtu wa kwanza, yule dada aliuawa na kupigwa kitu ya kichwa. Sasa kwa hiyo alipitia pitia diary ya ndugu yake ambaye alikuwa akitunza kumbukumbu, na alikuta diary moja ikina maneno nasema, sijui nilianzia wapi, najuta kwa nini nilianza, niliingia kwenye hili jambo, lakini sina budi kulimalizia. Na kuna picha ziko pale za binti ambaye aliuawa, kama unaona mabinti wawili ambao waliuawa. Binti mmoja ambaye aliuawa yule kwa kupigwa sana, picha alizipiga kama ushahidi. Kwa hiyo jamaa alichokifanya, dayari ilikuwa na maelezo ya watu ambao walitakiwa waendelee kuuawa. Sasa hapo ndo swali la kuja, nani alitoa agizo la huyu kuua? Kwa akaendeleza kazi ya ndugu yake ambaye alikufa. Alipoona polisi wanamtafuta, akacheza dili amekufa. Ndo akamfungia yule pale, akatengeneza amekufa ili asifuatiliwe, maana polisi walikuwa wanafuatilia details za awali, yani maelezo ya awali ya mtu wa kwanza aliyekufa. Hawakufuatilia mtu wa pili, kwamba mtu wa pili aliyekufa hakuuawa na marehemu. Unaona ngoma hiyo? Kwa hiyo akamsubiria mpaka anatoka ofisini, wakaona kumbe sasa ndio saa yake kutoka ofisini. Tunataka kufahamu kwake ni wapi, maana kwake yenyewe alikuwa wajui. Wakaanza kufuatilia. Wakawa wanamfuatilia nyuma nyuma jamaa ili kufahamu kwake ni wapi, maana iliwagharimu kufahamu anakoishi. Sasa kumbe jamaa anaishi kwenye kajumba fulani, na anafika nakuta karatasi imeandikwa na mpangaji Na mwenye nyumba, kodi yako miezi 3 imekwisha, piga simu ili uweze kuongeza kodi nyingine. Wanaishi maisha ya kawaida tu kama huku kwetu. Haya, sasa ujamaa akawa ameingia kwenye hapa ndiko anakoishi. Akavuta begi moja hivi. Kwa hiyo jamaa amerithi kesi ya ndugu yake. Na hiyo dari paka leo hapa ndio anampa maelezo. Wakifunua na anakuta maelezo ndugu yake alitakiwa kufanya kazi gani. Sasa hii kazi nani alimpa? Anafanyaje kazi asiyejua nani kamwagiza kufanya kazi hii? Ghafla mlango unagongwa. Anaambia si nilikwambia ulipe pesa wiki iliyopita. Kufungua kajua ni mwenye nyumba. Kumbe si mwenye nyumba, polisi. Walishajua ndiko anakoishi, sasa wakamweka chini ulinzi, wakajua wakijua wazi watajipatia cha kuhakika. Walikuta dayari ina maelezo, ina damdamu. Basi moja kwa moja jamaa akawa amepatikana na hatia. Sasa swali ni kwa nini anaua? Au ndugu yake anaua kwa ajili, alikuwa anaua kwa ajili gani, na kwa nini amerithi nafasi ya ndugu yake anaendeleza mauaji? Akapewa kwanza kahawa, babako ni ya moto, lakini jinsi anavyoinywa utafikiri anakunywa soda ya baridi. Kap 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 kap, kamaliza.
장동민이 저지른 첫 번째 살인.
Akaambiwa muuaji wa kwanza aliuawa na ndugu yako. Yaani marehemu wa kwanza aliuawa na ndugu yako, lakini wanayefuata wote wawili wewe ndio uliwaua. Sawa?
아, 결국은 살인을 인정하지 않네요.
형제가 개미지옥 늪에 빠져서 헤어나오지
Sasa unajua mpaka akili peke yake huwezi kumforce. Kwa kuna tafuta mbinu za kumhoji mtu mpaka akubali kesi. Mbinu hizo wanayo. Wanazo. Kamuuliza sasa, tuambie tu kwa nini unaua. Jamaa anasema nani nimemuua? Kisha sema toka mwanzo mimi sihusiki na lolote.
다둔 것 뿐이라.
동생도 당신이 죽였나?
Kwa hiyo tuseme basi wewe ndio umemuua ndugu yako mwenyewe. Kwa nini umemuua ndugu yako sasa? Maana ndugu yako naye alikutwa amekufa.
었어? 그래서 동생 행세를 하면서 여자들을 죽이...
Alafu ukaamua kurithi nafasi yake. Unafikiri tufahamu habari zako?
뭔 소리 하는 거야 지금?
Unazungumza kuhusu nini? Mimi sikuelewi bana.
그런 당신 인생은 어떤 것 같아?
Si tunajua hadi maisha yako ya uvunguni wewe, hakuna kitu ambacho hutujui. Yaani sasa unamchokoza, unajua mtu akiwa na hasira anasema ukweli. Tunakujua wewe maskini muombaomba mkubwa.
쥐꼬리만한 월급은 주식한답시고 다 날...
Kakikazi kadogo na kakofanya kana pesa, unadaiwa na umeachana na mke maana umeshindwa kuilea familia.
집에...
Maana umekosa kutoa matumizi ya familia yako. Nisikilize.
이제 시작이니까.
Huu ni mwanzo tu.
진짜 네 모습
Taarifa zako zote ziko hapa. Hamna kitu ambacho unaweza kutuficha. Sisi tunataka kujua tu habari ya kwa nini unaua.
괜한
Mtoto anakufa na njaa kule. Unakuta vitu vya ajabu ajabu hapa.
노라
Tuambie kwa nini unaua? Mke mwenyewe amekuacha. Ase.
꺼.
Naomba ise tafadhali bana. Akisikia habari ya mke anapata kichaa. Tunaelewa mke amekuacha kwa ajili gani.
뒤하고 싶었던 것뿐이야. 왜?
Kwani nakosea? Nachosema nakosea?
보면서
Unaenjoy kuona watu wanakufa sio? Utaenda jela. Kumbe nimekwambia nyamaza. Nyamaza eti. Mbona unanisimanga? Kamba, si ni kweli. Ni nini? Mwanaume pesa, mwanaume kitu gani wewe unayo? Maskini tu.
처럼
Na miwani yako ile jinsi umependeza nini? Kumbe kazi yako ni kuua watu. Unaua watu kwa ajili gani? Sema.
그냥
Asiwe ni muoga. Muoga hujui kutafuta pesa. Yaani nimesema hapana.
네가 뭘 알아?
Unataka kujua? Unataka kujua kwa nini niliua watu wale, niliwaua watu wote hao? Unataka kujua? Unataka kufahamu?
근데
Nini unachotaka kujua ndani ya haya niliyoyafanya? Hicho ndo polisi wanataka kujua. Unataka kujua? Yes. Ndio maana tumekuleta hapa. Jamaa amemaliza kesi hapa. Utasema sasa. Tunataka ndio, utasema tu. Sikiliza kwa makini jamaa.
당처럼
Kama ulivyokwisha kusema mwanzo hapa. Uliua, umeropoka mwenyewe. Sasa sisi utatuambia tu. Usiposema unaenda jela maana ulishakiri. Hey! Jamaa anapiga makelele kule, wakamwacha kule, watamrudia. Sasa sema unataka kujua, ehe, kumbe uliua. Ndio tunataka kujua, utaki, umeshasema uliua. Jela utaenda tu.
부장님,
Useme ndio au useme hapana, limradi ulishakiri kwamba unataka kujua. Ina maana kweli uliua.
피해자들의 혈흔이 여러 개 나왔습니다.
Sasa polisi wanapata utata zaidi katika hii kesi kwa sababu bado jamaa hajakiri, hajasema ni nani hasa. Kwa nini anaua?
Wanapitia ile dari, wanakuta sasa kuna maelezo yameandikwa pale,
선은 행복한 가정, 불행한 가정을 따로 두지 않.
vizuri havitaweza kutenganishwa, furaha pamoja
그 굴레를 벗어나기 힘들다.
na kuna maelezo yameandikwa pale kwamba vizuri haviwezi kutenganishwa siku zote, vikikaa kwa pamoja basi vinaleta furaha. Bado hatujajua ni nani